Yohana 10:10, 10:10.
John 10:10.
Mwizi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
The thief only comes to steal and kill.
Mwizi, mwivi. Imeandikwa mwivi, lakini ukisoma Biblia Kiswahili cha kisasa utaona imeandikwa mwizi.
A thief.
Hii Kiswahili cha kawaida imeandikwa mwivi, lakini Kiswahili cha kisasa imeandikwa mwizi. Mwivi ni mwizi. Mwizi haji ila aibe. Yaani mwizi haonekani, hawezi kuja tu katika namna ya kawaida.
The thief is not come in an ordinary way.
Haji kukutembelea, haji kukusalimia, haji kukuletea habari njema.
It does not come to visit you, not to greet you, not to bring good news.
Ukimwona, kuna watu wanaonekana wakati wa matukio, ukiona tukio fulani unajua huyu fulani alikuwepo hapa. Naeleweka vizuri. Kuna watu wengine walaji sana. Ukimwona tu sehemu unajua hapa lazima kuna sherehe. Kwa nini ndio anaonekana maeneo hayo? Kwa sababu ni mlaji na watu wanamjua. Kwa hiyo hata ibilisi sasa, huyu mwizi ni shetani.
The thief is the devil.
Anajulikana kwa kazi zake.
He's known by his works.
Haonekani kwa macho ya damu na nyama, lakini kupitia kazi zake tunamuona.
He's not seen with the physical eyes. Through his works we see him.
Kazi zake ni kuiba, kazi zake ni kuchinja, kazi zake ni kuharibu.
To steal, to kill, and to destroy.
Ndio yeye.
It is him.
Sasa ndio yeye ambaye aliharibu uzima wa Mungu na maisha ya Mungu ya umilele kupitia Adam.
He's the one who destroyed the life of God through Adam.
Alimdanganya mwanamke, mwanamke akamdanganya mwanaume, mwanaume akatii sauti ya shetani kupitia mwanamke, wote wakajikuta wameanguka kutoka kwenye uzima wa milele wa Mungu. Sasa Mungu ilibidi aje mwenyewe aurudishe ule uzima.
God had to come himself to bring back that life.
Halo. Ilibidi Yesu Kristo aje. Kwa hiyo ukitaka kujua magonjwa yametoka wapi,
Jesus Christ had to come. Well, if you want to know where diseases come from,
kushindwa Mungu alipomweka Adam bustanini alimweka na kila kitu.
when God kept Adam in the Eden, he gave him everything.
Kila kitu. Na kila kitu kilikuwa chini yake.
Everything was under him.
Kuanzia bakteria hawa ambao leo hii wengine ni virus wenye kusababisha magonjwa, wote walikuwa Adam alikuwa anawaongoza.
From bacteria that cause diseases. All of them, Adam was leading them.
Adam alikuwa anawatumikisha. Lakini baada ya kufarakanishwa na uzima wa Mungu, akajikuta wale anaoongoza wanakuwa maadui wake. Halo?
Hello?
Halo? Maana yake nini?
Hello?
Maana yake baada ya dhambi kuingia katika ulimwengu, Adam akajikuta anashambuliwa na vile ambavyo alikuwa akiviongoza.
After sin came into the world, Adam found himself being attacked with the things he was leading.
Leo hii mbu eti wanakula damu ya mtu.
Today, the mosquitoes eat the blood of people.
Lakini jiulize, mwanzo mbu alipokuwepo walikuwa wanakula nini?
At the beginning, what the mosquitoes eat.
Walikuwa wanakula nta. Chakula cha mbu ni nta, sio damu. Lakini leo hii chakula cha mbu ni damu. Kwa nini? Kwa sababu kupitia dhambi ilisababisha haya yatokee.
Through sin, it caused this to happen.
Makofi kwa Mungu aliye hai.
Clap your hands to the living God.
Kwa hiyo magonjwa, kushindwa, umaskini na mambo mengine yote ni kwa sababu ya dhambi ambayo Adamu alifanya mwanzo.
Sicknesses, failures and poverty and all the things. It is because of the sin that Adam did at first.
Lakini ashukuriwe Mungu kwamba dhambi ile Yesu Kristo alikuja akaifuta, akaiondoa.
But we thank God that sin, Jesus came and erased it.
Hello?
Hello?
Sasa huyu mwizi, huyu ibilisi, siku zote huwa hakati tamaa.
This thief, this devil, he does not give up.
Alishashindwa. Yesu Kristo alishamaliza kazi.
He had failed already. Jesus Christ finished his work.
Alishachukua mamlaka yote ambayo shetani aliyechukua kwa Adam.
He took all the authority that the devil took from Adam.
Akaondoa ile hukumu na hatia ya dhambi yenye kusababisha magonjwa.
He took away the judgment of sin that caused diseases.
Akaichukua yeye.
He took it him.
Lengo ni nini?
What is the purpose?
Lengo sisi tusiumwe, lengo tusiugue, lengo tusiyapitie yale ambayo kizazi cha Adam kilikuwa kinayapitia.
The purpose for us not to be sick, not to go through what the generation of Adam went through.
Wangapi wananielewa?
How many understand me?
Ndio maana anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
That's why he says, the thief and destroy.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
I came that I may have life and may have it abundantly.
Wangapi wananielewa?
How many understand me?
Yesu Kristo alikuja ili sisi tuwe na uzima.
Jesus Christ came so that we may have life.
Kama tulikuwa tunaumwa kwa sababu ya dhambi, dhambi ameichukua.
If we are sick because of sin, he took away sin.
Kama tulikuwa tunaumwa kwa sababu ya makosa, makosa ameyabeba kwenye mwili wake. Hivyo hatustahili tena nini? Kuumwa.
We do not deserve to be sick.
Ndio maana leo watu lazima watengwe na nini? Na magonjwa.
That's why today people must be separated from sicknesses.
Halo?
Hello.
Fungua waraka wa kwanza wa Yohana.
The book of 1 John.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6.
The book of 1 John, chapter 2, verse 6.
Chap chap tufike hapa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6.
Tumefika eh? Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6 tumefika eh?
Yes, prophet of God.
Nataka Roho Mungu afunue siri iliyofichwa kwenye andiko hili. Okay.
I want the Holy Spirit to reveal the secret here.
1 2 3 kama umefika soma soma.
He who
Rudia tena. Ehe. Anakaa?
Ndani yake.
Anakaa?
In him.
Anakaa?
In him.
Ehe, endelea.
Ought himself also to walk just like he walked.
Enda vile vile kama imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Vile vile kama yeye alivyo Yeye asemaye anakaa wapi?
Enenda. Ndani yake
He who says he remains in him.
Okay. Waraka wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasemaje? Waraka wa pili wa Korinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasemaje? Hata imekuwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani
Kuwa. Ya Kristo.
Kristo Yesu.
Halo.
Hello.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17 inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani. Hey, ndani ya nani? Ya Kristo Yesu.
In Christ.
Hey. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu. Unapompokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana unakuwa wapi? Ndani yake. Sasa maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya.
He's a new creation.
Ya kale yamepita.
The old things have passed away.
Tazama yamekuwa mapya.
Look, new things have come.
Maana magonjwa yamepita. Umaskini umepita.
Sicknesses have passed. Poverty have passed.
Madhaifu yamepita. Kushindwa kumepita.
Weakness have passed. Stagnation have passed.
Hello? Kwa nini? Kwa sababu yeye aliyashinda yote pale msalabani.
Because he conquered all at the cross.
Kweli si kweli?
True.
Kweli.
Sasa okay, tumesoma hapa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 6. Maandiko yanasema yeye asemaye yuko ndani. Ndani ya nani?
Ya Kristo Yesu.
Kristo Yesu.
Ndani ya nani?
Kristo Yesu.
Ya Kristo Yesu.
Yeye asemaye kwamba yuko ndani ya Kristo imempasa kuenenda vile vile. Oh my God. Uliwahi kusikia Yesu Kristo aliumwa?
Hapana.
Uliwahi kusikia Yesu Kristo kalazwa ana typhoid?
Have you ever heard Jesus Christ is being admitted because of typhoid?
Ulishawahi kusikia?
Have you ever heard?
Yeye asemaye yuko ndani imempasa kuenenda vile vile.
He who said is in him must walk the same way he walks.
Maana yeye asemaye yuko ndani ya Kristo Yesu, kama Kristo alitembea, aliishi siku zote, haumwi, haugui.
If Jesus
Maana na yeye aliye ndani anatakiwa siku zote aishi haumwi wala haugui. Nilitarajia mtamtu. Yeye asemaye kwamba yuko ndani imempasa na yeye kuenenda vile vile kama ambavyo yeye alienenda.
He who says is in him is ought to walk the same way he walked.
Alienenda kwenye uzima.
He went in life.
Hello.
Hello.
Maisha yake yote kwa miaka 3 aliyoishi duniani.
All his life, 3 years he lived in this world.
Yes, okay. Miaka 33. 30 ya kukua na kuiandaa huduma na miaka 3 ya kufanya huduma.
33 years.
Hakuumwa, hakuugua, aliudhihirisha uzima na alidhihirisha asili ya Mungu kwamba Mungu ana uzima wa milele, haumwi wala haugui.
He was never get sick. He didn't get ill. He manifested life. And he revealed the nature of God.
Ndio maana leo watu inabidi mtengwe.
That is why you must be separated.
Okay, angalia waraka wa pili wa Petro.
The second of the book of Second Peter.
Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 24.
The book of Second Peter chapter 2.
Sorry, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24.
The book of First Peter chapter 2 verse 24.
Imempasa kuenenda vile vile.
He had to walk the same way.
Vile vile.
The very same way.
Manake kama Kristo aliumwa basi na mimi niumwe. Kama Kristo aliugua basi na mimi niugue. This is fact.
Hii ni halisia.
Huu ni uhalisia. Anaposema nalikuja ili wana uzima wanao tele, ni halisia.
I came so I have, it is a fact.
Kwa anayejua na akaamini na akashikilia, inafanyika vile vile.
He who knows and believes and up to it, it is being done the same way.
Baba yangu mtu wa Mungu PJ ambaye tumemsikia hapa, alipogundua siri hii, huu mwaka sijui wa 20 na ngapi, hajaumwa hajaugua.
My father PJ Wantage who have heard, when he revealed this secret,
Mimi ambaye leo hii nayazungumza haya, tangu ambapo nimeijua siri hii kutoka kwa babangu akanifundisha huu uzima, ninaenda mwaka wa 14 sijawahi kuumwa wala kuugua,
here I'm speaking the same today. Since when I came to hear this secret from my father, he taught me this life. I'm going the 14th year. I've never gone sick or gone ill.
na sitarajii
And I'm not expecting.
kuumwa wala hawa mnaoona hawa hawajawahi kuumwa wala kuugua na hawatarajii.
I'm not expecting. These women of God and men of God you see, they have never gotten sick and they're not expecting.
Why? Kwa sababu tuko ndani.
Kwa nini? We are in.
Sema niko ndani.
I am in.
Sema niko ndani.
I am in.
Niko ndani ya Kristo.
I'm inside of Christ.
Alafu maandiko anasema ukisoma Yohana 1:4, na ndani yake ndimo mlimo kuwa na uzima. Alafu nipo humo humo ndani yake. Maanake wewe unaelea kwenye uzima. Sasa kama naelea kwenye uzima, how can I be sick?
Nitaumwaje?
There any kind of sickness to you?
Kuna ugonjwa wote ule kwako?
Where is the sickness?
Where?
Where? Ndio maana watu wanatakiwa wajue mpango wa Mungu kwa watu wake sio kuumwa. Sio unapomwona mtu anaumwa anaugua, sio mpango wa Mungu.
It is not to get sick. It is not the will of God.
Sio mpango wa Mungu.
It is not the will of God.
Mungu haleti magonjwa.
God does not bring sicknesses.
Haleti magonjwa.
He does not bring sicknesses.
Mungu hawafanyi watu waumwe.
God does not make people sick.
Ingekuwa hivyo asingewaponya. Leo hii watu mnaponywa leo hii.
If it was that, he could not heal people. But today God will heal you.
Sasa kama Mungu alikupa hiyo, kwa nini akuponye?
If God gave you, why should he heal you?
Hello?
Hello.
This is the fact of the gospel of Jesus.
Hii ni halisia injili ya Yesu Kristo.
Yeye mwenyewe, waraka wa kwanza wa Petro 2:24, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu. Angalia. Magonjwa yalikuja kupitia dhambi. Dhambi ilipoingia ulimwenguni, magonjwa yakaingia ulimwenguni.
Sicknesses came through sin. And sickness came to the world.
Alafu dhambi hii ambayo ni chanzo na asili ya magonjwa ikaondolewa.
The very sin was the source of Why should sickness remain?
Sasa kwa nini magonjwa yabaki? Yeye mwenyewe alizichukua dhambi katika mwili wake juu ya mti msalabani. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. We are the righteousness of God.
Sisi ni wenye haki wa
Oh yes.
Kwani haijaandikwa kwenye waraka wa pili wa Korinto 5:21?
Mungu. It is written in 2 Corinthians 5:21.
Yeye asiyejua dhambi alifanyika kuwa dhambi ili sisi tuwe haki ya Mungu.
He who did not.
Hello?
Hello.
I'm teaching what I know, what I live.
Ninafundisha ninachokiishi.
I live the word of God.
Ninaishi neno la Mungu.
Siishi wanadamu wanavyosema. No, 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 no.
I don't live the way human beings say.
Naishi Mungu anaposema kupitia neno lake.
I live what God says in his world.
Yes. Anasema tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mli. Okay, msoma mwenye labda wasema mtaponywa.
Ponywa.
Labda wakati ujao, wakati wa unyakuo. Mtaponywa labda tukienda mbinguni. Okay, waraka wa kwanza Petro 2:24 1 2 3 soma soma. Ehe, ehe. Yes. Ehe.
Tuwe hai kwa mambo ya haki.
Ehe.
Na kwa kupigwa kwake
Na kwa kupigwa kwake tumeponywa.
Mlifanya nini?
tuliponywa.
Tumeponywa.
Mtaponywa.
Tuliponywa.
Mtaponywa akija mara ya pili.
Tuliponywa.
Mtaponywa mkienda mbinguni.
Tuliponywa.
Manake uponyaji tayari ulishatokea. Alichokifanya Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita hata kuja kukirudia, alishakifanya mara moja, ilitosha.
What Jesus Christ did 200 years back, he already did it only once. It is enough.
Hello?
Hello.
Alishatuponya. Manake leo nini kinatokea?
He already healed us.
Roho Mtakatifu aliye mahali hapa anaudhihirisha ule uponyaji ambao ulifanyika miaka 2000 iliyopita kwenye maisha yako.
The Holy Spirit in this place will manifest the healing that was done in your life.
Unatengwa na magonjwa kwa sababu haustahili kuumwa.
You'll be separated from diseases because you're not supposed to get sick.
Hello?
Hello.
Utake ustake, lazima utengwe na magonjwa.
You must be separated from sickness and diseases.
Kwa nini?
Why?
Imeandikwa kwenye Wakolosai.
It is written in Colossians.
Wakolosai 1:13.
Colossians 1:13.
I love this. This is mind-blowing scripture.
Naipenda hii.
Anasema naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza. Angalia nini maana ya kutengwa inakuja hapa. Naye alitukomboa kutoka katika nguvu za
Giza.
akatuhamisha. Maana baada ya kutukomboa hajatuacha pale. Sio unakombolewa alafu unaachwa hapo hapo na mnyang'anyi ili akumeze tena. Akatuhamisha. Maana baada ya kupigana pa pa pa, tulinunuliwa kwa thamani, unajua hiyo, kwa gharama. Baada ile gharama kulipwa tena
What was done?
kilichofanyika sio kwamba wewe ulisamehewa tu.
What was done? You are not only forgiven.
Unajua kesi inapopelekwa mahakamani na ukakutwa una hatia, maanake hukumu inatoka, si ndio hivyo eh?
When a case is sent to the court and judgment comes out.
Hukumu inatoka kwamba umekutwa una hatia, unatakiwa utumikie adhabu, unatakiwa upate adhabu, yamkini uende jela, yamkini ufanye hivi, yamkini ulipe fedha. Wanaposema tumekusamehe, manake utumikie adhabu, si ndio hivyo eh? Wakisema tumekusamehe, manake hutakiwi kupewa nini?
Adhabu.
Nini maana ya msamaha? Maana ya msamaha manake hakuna kosa.
There's no wrong.
Naeleweka vizuri?
Yes.
Sasa Yesu Kristo alichokifanya yeye, ile adhabu, ile faini ambayo tutakiwa sisi tuilipe, yeye aliilipa kwa ajili yetu sisi.
What Jesus Christ did, he, that price that was supposed to pay, he paid for us.
Manake wewe haukusamehewa na yule ambaye alikuwa anakudai, bali gharama ililipwa ili wewe utoke kule ambako ulitakiwa uende.
You are not only forgiven. A price was paid for you to come out of where you're supposed to go.
Oh yes. Bring it on, Daddy.
Yes. Gharama ililipwa.
A price was paid.
Ndio maana imeandikwa mlinunuliwa kwa thamani, basi mtukuzeni Mungu kwenye miili yenu.
You are bought by value, so glorify God in your bodies.
Kwa thamani ilibidi damu itoke, damu imwagike.
Blood had to come out.
Hello? Ilibidi damu imwagike.
Blood was to be shed for you to be bought.
Ununuliwe wewe. Alafu leo hii Mungu anakuambia nilikuja, mimi nilimwaga damu, nilitoa uhai wangu ili wewe na uzima.
I came. I shed my blood. I gave my life so that I may have life.
Alafu unasema ni sahihi imeandikwa, lakini ni baadaye. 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 Sasa angalia, naye alitukomboa kutoka katika nguvu za giza. Baada ya kutukomboa akatuhamisha. Wakolosai 1:13, akatuhamisha. Maanake pale tulipokuwa akatupeleka sehemu nyingine. Alipotuhamisha akatuingiza. Oh wow. Akatuingiza leka manterehebo. Maanake akatutenga moja kwa moja.
He separated us completely.
Maanake akatutoa kwenye ile zoni ya magonjwa. Sikia, giza linaweza likawa ni magonjwa, giza ni umasikini, giza ni madhaifu, giza ni uonevu wowote ambao unatokana na nguvu za adui.
He took us from the zone of sickness. Darkness can be sickness, can be poverty, can be weakness, any kind of oppression from the powers of the devil.
Akatutenga.
He separated us.
Ndio maana ya kwamba akatuhamisha, akatuingiza kwingine, akatutenga.
He translated us.
Ndio maana lazima wewe utengano huu udhihirike kwako, utengwe na magonjwa.
This separation must be revealed to you.
Hello. Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Kilichofanyika, Mungu alitusamehe dhambi.
What was done? God forgive our sins.
Mungu alitusamehe dhambi.
God forgave us.
Mungu alitusamehe dhambi.
God forgive our sins.
Lakini gharama ile ambayo ilitakiwa tuilipie, Yesu Kristo akailipia ili sisi tusilipe gharama.
By the price we were supposed to pay, Jesus Christ paid it so that you cannot pay the price.
Unaamini ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako?
Do you believe that Jesus Christ died for you?
Nauliza swali, unaamini ya kwamba Kristo alikufa kwa ajili yako?
Yes, prophet of God.
Unaamini ya kwamba leo hii Yesu Kristo anakutenga na magonjwa?
Yes, prophet of God.
Unataka utengwe na magonjwa?
Yes, prophet of God.
Unataka uponyaji huu mlishaponywa udhihirike kwenye maisha yako?
Yes, prophet of God.
Are you ready?
Yes, man of God.
Are you ready?
Mko tayari?
I don't see that excitement. I don't see it.
Sioni ile shangwe yenu. Sioni shauku yenu.
I don't see. Sioni, unajua iko hivi, ambaye anataka jambo fulani analiamini, huwa anakuwa na shauku na ana express ile shauku.
He who wants, he who wants something, he believes in it. Anaonyesha shauku yake.
Ana express. The Holy Spirit want to set free somebody today.
Roho Mtakatifu anataka kumweka huru mtu leo.
The Holy Spirit want to separate somebody from sickness and disease,
Roho Mtakatifu anataka kumtenga mtu kutoka kwenye magonjwa na madhaifu.
infirmity.
Madhaifu.
The power of the Holy Spirit,
Nguvu ya Roho Mtakatifu.
that power that raised up Jesus Christ from death
Ile nguvu iliyomfufua Yesu Kristo kutoka katika wafu iko mahali hapa.
is here. Is here to deliver you.
Iko mahali hapa kukufungua.
Is here to heal you.
Iko mahali hapa kukuponya.
Is here to set you free.
Iko mahali hapa kukuweka we huru.
I don't care what kind of medical report you have.
Sijali una ripoti gani ya madaktari.
I don't care what the doctor has said about your condition.
Sijali madaktari wamesema nini kuhusiana na hali yako.
I don't care what is your condition looking like.
Sijali hali yako inaonekana vipi.
But what I know and what I care, the Holy Spirit is going to heal you today.
Ninachokifahamu na ninachokijali, Roho Mtakatifu atakuponya leo hii.
The Holy Spirit is going to deliver you today.
Roho Mtakatifu atakufungua leo hii.
The Holy Spirit is changing the history of your life today.
Roho Mtakatifu atabadilisha historia ya maisha yako leo hii.
Oh yes.